Ni lazima tuwe karibu na Waislamu, na kwa maana hiyo tuimarishe utendaji wa ngazi za misikiti. Ngazi za misikiti ndizo zinatakiwa ziwe kipimo chetu cha kufanikiwa katika uongozi wa baraza. Baraza limefanikiwa kwa kiwango gani? Ni kuangalia msikiti, ngazi ya msikiti imefanikiwa kwa kiwango gani. Na ndiyo maana ukirejea katiba ya BAKWATA ibara ya 15 inayozungumzia juu ya kamati za misikiti na mamlaka yake 1 mpaka 12, kwamba kuna kazi maalumu ndizo zinatakiwa iwe checklist yetu. Kila tukiamka tunaangalia ile kazi na tunaipima imetekelezwa kwa kiwango gani. Ile ndiyo checklist yetu katika kuhuisha Uislamu katika eneo lolote lile. Kazi ya kwanza ni kutekeleza maagizo na maazimio ya mkutano mkuu wa msikiti, kata, wilaya, mkoa na taifa, kama ambavyo katibu wa wilaya hapa amekuwa ametusomea taarifa inayoonyesha namna mbalimbali za utekelezaji wa maagizo mbalimbali. Lakini kadhalika kushughulikia huduma mbalimbali za msikiti na kufanya dawa kwa Waislamu wanaoishi katika eneo la msikiti. Angalia, katiba yetu inataka kila msikiti uandae kamati ndogo ya dawa ambayo itawazungukia Waislamu katika eneo lile. Na kwa namna tulivyo, maana yake tunaweza kuwa hata na kamati tatu za dawa, kwa maana kamati ya wanaume, kamati ya akina mama ya dawa na kamati ya vijana ya dawa.